Hey, ladies and gentlemen, welcome to the VOO TV Primetime Show. Welcome, welcome, welcome. Karibu, karibu, karibu. I'm your host, Nelson Mike Muriuki. Welcome wherever you are, wherever you're watching from. I appreciate you. It's the beginning of the week. It's another beautiful Monday, and that's why I'm comfortably enjoying the sun and doing this outdoor broadcast. Remember, today's broadcast is being live streamed on all 5 platforms that I own, which includes the VOO TV YouTube channel, also the Nelson Mike Podcast YouTube channel, the KNL Facebook page, on Twitter at VOO Television, and of course, my private page at Nelson Mike with Muriuki. Guys, this is VOO TV Network. I'm telling folks, this is not your regular YouTube channel. I remember in December when I was doing my breakfast show on TikTok, I was telling people, I'm going to build a network. I'm going to build a broadcasting network. I'm going to build a broadcasting network. As a man thinketh, so is he. And here we are today, VOO TV Network, broadcasting 245 shows a week. 245 shows a week. Effective October 15th, VOO TV will be live streaming 24 hours. Can I get an amen? Can I get a hallelujah amen? See, that's why they always keep on saying the stones they cast, you catch them one by one and you build a mansion. I'm building beautiful mansions and I'm building beautiful temples. This platform, the vision I have for VOO TV is 1,000 years ahead of your prime. Just remember that. I appreciate you for your support. I appreciate you for your love. We've had some of the most amazing sessions on these platforms. Na tunaendelea kugrow. This is just the beginning. This is just the beginning. So let me take some time. Let me welcome. Let me see who's here. Joyce Valeria. Let me also welcome. Frida Joki is here. Moses Kokach is here. Twende Kazi, who is here? Thank you very much. Welcome, welcome, welcome. Welcome. The previous broadcast was very powerful. Topic ilikuwa ni how Dalalas are making Kemboys suffer in Saudi Arabia. As you can hear, you're going to keep on hearing that beep sound. On my Facebook page today, I published an article of what's happening in the Kingdom of Saudi Arabia with our Kenyans. Watu wameshangaa, wale hawajui. Watu wameshangaa. Watu wameshangaa. Let me tell you something, this is just the beginning. Hii story ya Mercy Sakim na Jamal na Sheila. Hata mimi mwenyewe, and I've been here advocating for the rights of all domestic workers in Saudi Arabia. I've been doing this for 8 years now. But this story has opened a new can of worms. And there are things that I'm going to advocate. I mean, I'm gonna talk about here the next days, the next weeks, that are going to be very uncomfortable, that are going to make people uncomfortable. Let me give an example. Unakumbuka about 2 weeks ago. About 2 weeks ago, I hosted a lady by the name V. You remember? The one who was telling us how she suffers because of dalalas Mnamkumbuka? That was about 2-3 weeks ago. Mnamkumbuka? She came here on VOO TV and she told us everything she's going through. You remember? And are you surprised that 2-3 weeks later, we wake up in the morning, tuko na kesi ya Sheila na Mercy ambaye ameuliwa? Are you surprised? Listen, everything is documented. Everything is right here on VOO TV. She was here. That was 2-3 weeks ago. 2-3 weeks ago, she told us, hey, this is exactly how I've suffered. This is exactly how I've suffered under the treatment of these so-called Dalalas. And these are Kenyans. Are you then surprised that 2-3 weeks later, you wake up in the morning and then tuko na kesi ya Mercy ambaye ameuliwa na acid na msichana ambaye anaitwa Sheila, who then I find out all this kind of stuff that she has been doing in Saudi Arabia. Are you surprised? I'm not surprised. Because somebody warned us already 2-3 weeks ago. And let me say something here. The saddest thing is baada ya hiyo interview with V, baada ya kutuambia yale ambayo anapitia, baada ya kusema yale ambao Dalalas are doing in Saudi Arabia, guess what happened? They went on her platform, they went on her social media, and she started getting threatened. Is that crazy? She started getting threatened. She actually went undercover for like 2 weeks. Ain't that crazy? And the same thing with Historia Mercy. The same people who have been here giving me information, and I've done all that I can to protect their identity. They've given me first class intel. But guess what? Even them, they've been threatened. Mmoja alipigiwa simu akaambiwa, hey, kitu kihappenia Ali, utakiona. So trust you me, there are some things I'm gonna address here on this platform, and they're going to be uncomfortable. But listen, I have the biggest platform when it comes to addressing mambo za Gulf, because I've been here for 7-8 years. Yes, nimepigania watu. Yes, nimeokoa watu. Yes, I've done all this. But another revelation about Kenyans in Saudi Arabia has come to light. And when I speak, I speak courage eloquently. I speak courage fearlessly. Because mimi mnajua mimi hakuna mahali mtanipeleka. I own a platform. I own a mega platform. Na mjue hivi, kama nilivyosema, hii story ya Mercy itaharibia nyinyi ambao mko Saudia. It's true. Politicians are coming here and watching what I'm talking about. People from all these major, major networks in Kenya, they're coming here and watching what I'm talking about. The world is watching what I'm talking about. Because all that I'm doing, I'm just bringing you the facts. I speak facts and facts only. And today, let me actually run you through the main topics of the day. Today, I'll be hosting Jamal's family. They've told me Jamal is a victim. So we'll hear the side, we will hear the side of the story. And then, as we proceed, I will also talk about this story here. Give me 1 second. And as you know, Jamal has been arrested. So niliwaambia hivyo.
Let me see. Give me 1 second. Give me 1 second. Okay. I think I should be having it. Qatar, welcome. And then kuna hii story. There are things I've been talking about. And this weekend I had to. Imebidi niite Mungu mkutano. Qatar, welcome. Sisi ndio wengi. Hii weekend imebidi niite Mungu mkutano. And I will tell you why. Every time familia ikiniambia mtoto wangu apatikane Saudia, nikipigiwa simu naambiwa, "Nelson, mtoto wangu simpati, msichana wangu simpati. Alienda Saudia 2019, 2021, 2015, 2016." Kila wakati nikipost hiyo story kwa page yangu, hawa wasichana wote wanapatikana all of a sudden kawa wamekufa. Favor Promise, welcome. Naomi Njoki, welcome. And those who are tuning in. Don't forget to like the broadcast, share, and if you're new here, subscribe. Now, in particular, let's get on this case here. Let me make this bigger. I'll make this one big. Ili ifanya niite Mungu mkutano. This case here. I think my slide has changed, but no problem. I'll bring it back. Kila wakati nikisema mtu amekufa, the next thing, sorry, nikisema someone is missing, the next thing anapatikana amekufa. And this has been another revelation for me. Na nyinyi ambao mna watch hii broadcast leo, I want you to pay attention carefully. Yale ambayo nitaongea. Because you've been here. Because you've been here. So let me make this one here big. Na ndio sababu unaona hiyo article ambayo nimepublish leo on VOO TV website, it's gone viral in less than 10 minutes. Watu wameshangaa. Tuanzie hapa. Last week familia yake Maggie Rogoro waliniandikia wakaniambia, "Nelson, mtoto wetu amekuwa hapatikani for 6 months." That's Maggie Rogoro. Hajapatikana for 6 months. Please tusaidie tumpate. So what I did is I went on my Facebook, I published the story, and guess what? Within 24 hours, Maggie alipatikana, lakini Maggie alipatikana kwa mochari kama amekufa. This was exactly after 24 hours of me publishing her story on my Facebook page. And now the most shocking thing about kesi ya Maggie ni kwamba Amekuwa mochari for 6 months. Amekuwa mochari for 6 months. Let me bring this on right here. 6 months. Not 6 days. Not 6 hours. For 6 months. Another example. Nikaletewa story ya Julia Wamoyo. You've been here. Julia Wamoyo hapatikani for 7 months. Went on my Facebook page. Nikapost your story, nikasema whoever knows where Julia Wamoyo is, tafadhali reach out to VOO TV and reach out to familia yake. The same week, in less than 48 hours, Julia Wamoyo ikasemekana ako kwa hospitali, ako kwa mochari, amekufa. And she has been kwa hiyo mochari for months. And then something else happened. Baada ya kuchunguza, tunaambiwa mwili wa Julia Wamoyo uko Saudi Arabia, uko mochari, yes. Lakini ile simu ambayo Julia Wamoyo alikuwa anatumia ilipotrakiwa, simu iko Kenya. Who am I talking to? Nishike mkono and walk with me. Tuendelee. Linet Akinyi, mamake alikuwa hapa akilia. The parent, the family, same thing. Nelson, mtoto wetu has been missing. Our child has been missing for 3 years since she went to Saudi Arabia. Please help us tupate mtoto wetu. Did the same thing, went on my page, on my Facebook page, posted the story, and all of a sudden, napata ujumbe ya kwamba Linet Akinyi is dead. Lakini hawatuambii pahali mwili iko mochari gani. Then, and all this has been within the last 3 weeks. So is this a coincidence? Do you see where I'm coming from? Nimekuwa nikiongea na familia ya Magi. Actually, they're even watching. Wako hapa, they are watching. They've been testing me, the niece, the family members. And I repeat, the cases that I bring here are cases that I deal with directly with either the victims or the family. And that's the originality of VOO TV. Wachana ama burukenge wengine wa kwenda kurukia zile vitu ambazo unafanya. Nakuja unasikiza hapa, nasikiza hapa. You don't even know what's going on on the back end. Unaenda huko kupayuka, payuka. Zero, zero originality. Ikabidi niite Mungu mkutano. How comes? How comes? Hao wasichana wote wanapatikana wamekufa? Nani ameona hiyo article ambayo nimepost leo pale kwa VOO TV website? And remember, all these women are being found dead after having spent months at the mortuary. That's not supposed to be my responsibility.
So are they waiting? Like, are you going to keep on waiting for me to just come public and start questioning with where these people are for you to release the information that they have been dead and they have been in the morgues for months? Okay, Jackie, you've seen what I published. That's why my phone is beeping like crazy. Before I bring Jamal's cousin, let me read. I'm getting a lot of information. I'm getting a lot of information. People are coming to me and telling me, Nelson, hivi ndivyo kunaendelea. So allow me. If you haven't seen that article that I published today that is going crazy, that is going viral on my website, allow me to read this. And as I read, and as I read, and as I read, I want you to take notes, because this is not about Mwarabu. This is about what Kenyans are doing on each other. Mercy hakuuliwa na Mwarabu. Let me bring this back here. Mercy hakuuliwa na Mwarabu. Mercy ameuliwa na Mkenya mwenzake. Na by the way, hawa wawili walikuwa wanajuana. Sheila and Mercy. Wacha nikwambie history ya Mercy, najua kila kitu. So let me read this na musikize kwa makini. Neredhoni, I saw you post on something is not adding up. Let me tell you, these girls zingine ni za kujitakia. There is a girl from my area who wanted to go to Saudi Arabia. I talked to her and I told her akienda in a good house asitoroke, 'cause Saudia si kuzuri ukiwa Kemboi. As I had heard that she was planning to run away after only a month. Andikeni hapo kwa comments, andikeni kwa chat, a month. Baada ya kwenda Saudia, after 1 month she was planning on running away. Sikizeni. Kumbe, I was just eating my mouth. Alienda in a good home as per her mother, and true her word, she ran away after 2 months, and now she's living a life you can never understand. Follow me on this story. Most of these girls, like Sheila type, wakiwa Kenya, they were not good. Right in the chat, wakiwa Kenya, they were not good. Remember story ya Sheila? Sheila hata baada ya kumuua Mercy alikuwa anajigamba ya kwamba hata Kenya ameua. Stay there. Andika. Nataka unishike mkono, hold my hand and walk with me. Most of these girls, Sheila type, wakiwa Kenya, they were not good. This one from my area used to take bangi, Beer and Kobelo. I don't know what Kobelo is, but I think it's another kind of, I don't know what it is. And she left a 6-month-old baby boy, but she doesn't send anything to her mother. All she does is raha bila mwisho and endless reels on TikTok. Right? Kwa chat. TikTok. Then when things go bad, familia waanze kuimba Nerethoni, Nerethoni. It's so pathetic, my brother. Sometimes I pity you and wish you could go there and work for 1 year. Uone maajabu ya Farao. Now let's continue. Another things, they are killed by the Arabs they do umalaya with, and they are thrown to the Zibalas. Zibalas are dustbins. This story continues. These Kenyan girls, they stay in a house or a room, many, and they procure crude abortion practices done by Nigerians. So if by fate the abortion goes bad and you die in that house because you can't go to the hospital, your Kenyan roommates will throw you to the Zibala, which is a dustbin, as they don't want to be arrested. And dustbin collectors will call the police and your body will be taken to the morgue. Walk with me. All these girls, they go missing. Mtu ame missing for 1 month, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months, 6 months, 7 months, 8 months. And when they wakishapatikana, wanapatikana kwa mochari. And this is exactly what's happening. And we never knew about this. So are we surprised that a Kenyan killed another Kenyan? Mnashangaa kama Mkenya alienda kanunua acid kwenda kuua Mkenya mwenzake. Are you surprised? I'm not surprised. And this is just a beginning, because as we proceed, I will do more episodes and I will tell you, because I've been told exactly how they are killed once abortions go wrong. My people perish because of what? Allow me, tafadhali, nipione kama nitapata kazini yake Jamal. Yes, nimeambiwa actually nimepata kwa sababu familia ya Jamal wana watch. Nimeambiwa ongea Kiswahili ndio wazee wetu wakuelewe, please, tafadhali. Lakini pia mjue ya kwamba familia ya Jamal ambao mko pale Mombasa, mjue ya kwamba VOO TV si ya Wakenya peke yake. Hii platform kuna nchi 143 ambazo huwa zina watch hii platform every day. So but let me call, wacha nipigie kazi ya Jamal simu tuongee, tujue what's going on. If you're new here, don't forget Halo, karibu, karibu ndugu yangu, karibu, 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 karibu.
Nimekaribia.
Sasa nimepata pia ujumbe pale, nilikuwa naongea about familia kwa sababu familia amesema, "Nelson, tafadhali ongea Kiswahili ndio wazee waweze kuelewa." Hii ni kumaanisha kwamba familia yako wako hapa wanawatch show ya leo, au sio?
Ndio.
Sasa kaka, historia Jamal, na tuambie nyinyi mkiwa familia yale ambayo mnajua saa hii na yale ambayo mumeambiwa. Ongeza volume.
Punguza. Kwa majina ni Abubakar na mimi ni cousin yake Jamal.
Yeah,
Nashukuru sana pia kwa kazi yako uliyoifanya, umefanya kazi nzuri kutupa information nyingi.
asante.
Mpaka sasa familia tuna huzuni, hatujakuwa na raha kwa sababu ni since Thursday ndio tumewasiliana na Jamal. Ilikuwa ni 2 p.m. Thursday, na mpaka sasa hatujakuwa na raha kabisa. Ndo sana tunategemea information zako uweze kutusaidia.
So wacha as we continue again, those who are watching, this is an exclusive interview in interview na familia yake Jamal. Kaka yangu hapa ndio the spokesperson wa familia. Na unasikia yale ambao anasema. Wacha kwanza hata before tuendelee, wajua hizi mitandao za TikTok na hizi mitandao za Facebook na YouTube, kuna watu wanakuanga na umboya mwingi sana, wanarukia mambo ambazo hawajui, wanaanza kueneza uongo. Ningetaka urekebisha watu. Kuna kitu watu walikuwa wameanza kusema ya kwamba ati hata mamake Jamal amekufa. Hebu ambie we mwenyewe mamake Jamal alikufa lini, ndio watu waache umboya huko TikTok na utu tu YouTube channel twa ujinga.
Ndio, mamake Jamal alikufa since 209
2009.
na ndio, na sasa anaishi na babake na ndugu zake total of 7.
Yeah,
Wanawake watatu na wavulana wanne.
wavulana wanne. Okay.
Ndio.
Sawa. Pia ningetaka uambie wale ambao wako hapa wakiwatch show ya leo hapa kwa VOO TV. Waambie ulituambia Jamal alienda Saudia lini?
Jamal mpaka sasa yuko na mwaka mmoja na nusu tangu aende Saudia.
Kwa hivyo kuna mwaka moja na nusu tangu aende Saudia. Na pia kwa wale ambao wanatazama leo, Mercy alienda Saudia last year. Kwa hivyo hapa tuko na Jamal. Jamal ameenda Saudia, amekaa mwaka moja na nusu. Mercy na yeye amekaa Saudia kwa mwaka, alienda last year, kwa hivyo amekaa tu mwaka moja. Nyinyi mkiwa familia, nimeweka picha ya Jamal hapo akiwa kwa hospitali. Hapa ni alipokuwa kwa hospitali, amechomeka, amechomwa. Mliposikia haya mambo, reaction yenu ilikuwaje? Tafadhali hebu tuelezee vile nyinyi mkiwa familia mulikopaje na hii situation ya Jamal baada ya kusikia kwamba amechomwa.
Tulisikitika sana kwa sababu mara ya kwanza tulipopata hiyo habari tuliweza kutumiwa mkono wa Jamal peke yake ukiwa umechomeka. Ni tukakaa chini tukaona ni kwa nini hatuwezi kumuona Jamal full, kwa sababu Jamal pia alikuwa na wasiwasi kwa sababu ile hali yake akituonesha itashtua watu sana. Kwa hiyo
Wow.
tukakaa chini tukasema hii kitu kidogo haitupi, hatuko na haikutupa umakini.
Yeah.
Tuka insist tuone picha Jamal in full.
Yeah.
Second day ndo akatuma hiyo picha iko in full. Hapo hapo kila mtu alichanganyikiwa, kama ni vilio tu hapo nyumbani na kumwombea Mungu.
Wow. Na familia ya Jamal, nyinyi mko upande wa Mombasa.
Ndio, tuko Mombasa.
So again, just to give you a quick summary, those who are spreading false rumors online and all this nonsense, Jamal's mom passed away back in 2009. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanasema nilikuwa na screenshot huko zimewekwa huko, watu wameanza kuandika ujinga. Acheni kupayuka. If you don't have anything to do with this case, if you haven't done any due diligence, if you're not interacting with the families directly, stop adding your own spice. Kaka,
Ndio.
hii kesi ni kesi imefanya Wakenya washangae, na sio Wakenya tu ambao wako Kenya, ni Wakenya dunia mzima. Hapa palikuwa na mabishano kati ya wanawake wawili juu ya Jamal. Hiyo mnajua.
Na hiyo information tumepata kwako, ilikuwa tujui.
Okay, sawa. Kwa hivyo ni yale ambao umekuwa mkifuatilia pale hapa kwa VOO TV.
Ndio.
Lakini so just again, watu wanajua hii kesi, wale ambao wamekuwa wakifuatilia hapa kwa VOO TV. Hii ilikuwa ni mabishano kati ya wanawake wawili, na pia tuliweza kuelezewa juzi, najua ulikuwa hapa, tuliweza kuelezewa juzi vile huyu msichana Leila, I mean Sheila, alipanga kumuua Mercy. Alisema atafanya kitendo na kitendo alikifanya. Alafu pia nyinyi mkiwa familia na wale ambao wamekuwa hapa wakifuatilia hii kesi, mmejua kwamba Sheila alikuwa ameachana na Jamal, hawakuwa pamoja kwa muda wa kama mwezi mmoja hivi, wasikia? So hii ilikuwa ni revenge. Hii ni what we call in English it's passion murder. Alimuua kwa sababu ya chuki, na bado inakaa alikuwa na feelings kwake Jamal. Sasa kaka, nikuulize swali, kuna simu yoyote ambao mmepigiwa na ofisi, kwa mfano embassy, kwa mfano Ministry of Foreign Affairs, kuna kitu chochote ambacho umesikia?
Bado hatujapata ujumbe wote kwa hizo ulizozitaja mpaka sasa. Tunaomba tu usaidizi wako kwa sababu wewe kipost kitu kinafika haraka huko mbele.
Lakini kama nilipokuwa hapa Saturday nilikuwa naelezea yale ambao nyinyi mkiwa familia ya Jamal mko supposed ku expect na wale ambao familia ya Mercy wako supposed ku expect. Mambo za Sheila siongelelei, huyo ni muuaji, huyo ni muuaji, na nimesema ya kwamba wacha sheria ya Saudia ideal na yeye. Lakini kuna kitu ambacho ningetaka kuambia nyinyi mkiwa familia ya Jamal ambao mko hapa na pia wale ambao mnaendelea mnawatch hii show. Kuna kitu kimoja ningetaka kuelezea ya kwamba pia Jamal ako kwa shida, na ndio sababu ameshikwa tangu Thursday. Unajua ameshikwa.
Ndio.
As we proceed with today's broadcast, naona pia kuna classmates wa Mercy wako hapa wanawatch hii show. Mmoja ameandika pale, wacha nisome ya comment ya Carol Ndanu akisema, "Rest in peace my fellow classmate." Jambo la kwanza kaka, na mjue hivi, Saudia ukiwa mwanaume kama umemweka mwanamke na hamujaoana na hamuna proof of marriage, as in kama hamuna certificate, hiyo ni makosa. Unaelewa?
Naelewa.
Jamal alikuwa na Mercy kwa nyumba, kwa hivyo hiyo tayari ni makosa, hiyo ni makosa. Saa vile sheria itasema hapa sasa, hapo tuachie na tugojee kwanza vile watasema. Jambo la pili, kuna kitu moja ambacho hata mimi mwenyewe sielewi na pia ningetaka tuguzie hii subject.
Jamal alipopelekwa hospitalini, alipotoka hospitalini, Jamal aliandamana na Sheila. Sheila yule ambaye alimwagilia acid akamchoma, na Sheila yule ambaye pia alimwagilia Mercy acid na akamuua. Hiyo ni kitu ambacho unaelewa wewe mwenyewe.
Hiyo ni nasikia kwako kwa sababu siwezi kucomment lolote kuhusu hivyo, manake hakutueleza yeye. Na pia kama unavyoona mtu Jamal alivyochomeka ni alichomeka kama 75%. Kwa hiyo pia kuna hali ya depression pia alipata. Kwa hiyo siwezi kucomment wala siwezi kujua ni kwa nini aliamua hivyo, ama iza kuwa ni vile hiyo depression ndio ilimpelekea akarudi huko, lakini pia siamini kama alirudi akaungana na Sheila. Hiyo hapo pia kidogo siamini.
Okay. Kwa hivyo pia hapo tugojee vile investigation. Again, remember this is an active investigation. We don't want to jump into any form of conclusions, and we don't want to, personally, I don't want to say something that hasn't been confirmed. Now, kuna comment imeandikwa hapa na Yvonne Mirimo ambaye anasema he might face jail sentence of 5 to 7 years. Hiyo ni comment hapa kwa VOO TV. Comments zinakuja zikiwa mingi. Wacha tusome comments kadhaa hapa, my brother. Sawa. Kuna mtu ameandika hapa Sheila ataweka Jamal pabaya. Kwa hivyo ukiangalia, ndio nakwambia uelewe, hii ndio kwa sababu hii kesi ni complicated. Na kuna mengi. Alafu pia kumbuka kuna Jamal alipopatia, yeah, this is another point I want to mention kwa wale ambao wana watch na wale ambao na familia yake Jamal. Jamal alipopatia polisi statement ya kwanza, hiyo statement haikuwa accurate. Kwa hivyo ilibidi alipatiana two different statements walipoenda kwa hospitali. Hiyo unajua, my brother?
Hiyo najua na sababu mpaka ya kufanya hivyo, kwa sababu alienda hospitali nyingi, kila hospitali inayofika hawataki kumchukua.
Ndio hiyo.
Sasa mpaka akaanza ku lose hope, akaona labda atakufa, ndo akabidi tu akapata hiyo idea, akasema wacha mimi nijaribu hii idea hii nione kama nitakuwa admitted. Na ndo akaponea, ndo akapata hiyo hospitali ya kumudu. Lakini amezunguka hospitali nyingi, alizunguka hospitali nyingi akitaka kila hospitali ikienda inamkataa, kila hospitali ikienda inamkataa, ndo akabidi akatumia hiyo, alitumia idea hiyo ili apate kupata kutibiwa tu.
Hiyo tuliambiwa pia. Yeah. Yeah. Jamal alipokuwa kwa hospitali na baada ya kutoka kwa hospitali, nyinyi aliongea na familia? Na kama na mlivyoongea aliwaambia nini?
Alipokuwa hospitali tulikuwa tukifuatilizia sana, tukiongea kila siku hali yake. Pia kuna wakati nataka kueleza pia watazamaji kuwa alifanyiwa surgery. Jamal mkono wake mmoja ulikuwa umechomeka vibaya sana, akafanyiwa surgery, akatolewa nyama zake zikatolewa katika paja na akawekwa katika mkono. Kwa hiyo pia yani hakuwa ni mtu wa kupona, ni vile tu zake ziko mbele, lakini acid ilimchoma vibaya sana.
Wow. Ilikuwa ni mkono gani? I think nikiangalia picha nitaangalia picha I think ni mkono wa kushoto.
Left. Ndio.
Kwa tukiangalia picha, tunaangalia picha hapa. Tukiangalia picha, mkono wake wa kushoto kweli umewekwa pamba mingi sana. Kwa hivyo ni kumaanisha huo mkono ndio ulikuwa umeumia vibaya.
Kabisa.
Na kuna kitu kingine ambacho yeye aliweza kuaguzia kuhusu vile aliongea na polisi na yale ambayo aliwaambia.
Alipoongea na polisi ni hivyo tu hapo tukuambia tu mimi kidogo, yani alipotunga statement Ndo alipokuwa hapo hospitali kaa tunaongea tu naye mambo ya kawaida tu kuhusu hali yake, kwa sababu hatuwezi kumquestion sana. Alikuwa ameumia vibaya, hata kuna siku kama siku mbili kaa hawezi kuongea pia, tukawa tunamsubiri mpaka recover. Kwa hiyo tukiweza kumquestion question ambazo hazina faida.
Wow.
Muhimu ilikuwa tuna concern sana ni afya yake na hiyo recovery tu.
Naona kuna comment hapa ya Yasir ambaye amesema sometimes inabidi uongee uongo ndio usaidike. Kwa hivyo na pia tukisikiza, niliposikiza hiyo audio yake ya Jamal ambayo nilicheza hapa, na pia ikaanza kusambazwa sana sana huko kwa mitandao, tunasikia akisema kweli ya kwamba ilibidi abadilishe statement yake ndio waweze kupata, waweze kutibiwa. Pia kama tulivyoambiwa hapa Jumamosi, yule mtu ambaye nilihost hapa Saturday alituambia ni kweli alikuwa akipelekwa kwa hospitali wanasema hapana, hawatawachukua. So that's also confirmed. Jambo lingine ningetaka tafadhali waambie watazamaji, na leo nakwambia nitaongea Kiswahili yangu yote ishe. Leo Kiswahili yangu yote itaisha. Hebu ambia watazamaji, Jamal ako na bibi nyumbani, watoto ama yuko single?
Jamal yuko single, ni mtoto mdogo sana, around 22 years kama sijakosea.
Okay. Wow. Sasa kuna jambo lingine ningetaka pia tugusie hapa. Kuna mlikuwa mmesema mkiwa familia kwamba Jamal is not safe.
Ndio.
Kulikuwa na, wacha niseme, kulikuwa na allegations ya kwamba huyu Sheila alikuwa anamtisha ama walikuwa anamtisha asiongee. Unaweza ukagusia yale ambayo mnajua?
Kwa upande huko siwezi kugusia kwa sababu yeye alivyokuwa tu amepata hiyo ajali, sisi hatukuwa hatu question mambo ya huko, sisi tu sana tuna focus na afya yake.
Okay. Yeah.
Sana kwa tuna focus na afya yake. Asubuhi tunamjulia hali, kila saa tunampigia simu, tumtoa katika hali ya mawazo, tunajaribu kumweka, yani ilikuwa si mambo ya muhimu ya kufuatilia.
Yeah. Naelewa. Nyinyi mlikuwa mna focus kwanza na mambo za afya yake, na hiyo pia naelewa ukiwa familia umeamka asubuhi unapata kwamba mtoto wenu amechomeka vibaya sana vile anakaa, kweli unafuatilia mambo za afya kwanza. Tutafanya hivi ndio tuweze kusave time. Again, let's keep on looking at that picture. Hiyo ni picha, hizo picha ambazo mmekuwa mkiziona ni za Jamal akiwa hospitalini alipoadmitiwa. Sina any other pictures, na tafadhali kama uko na any other pictures unaweza ukanitumia my brother pia niweze kuziona, sawa?
So,
Babake Jamal yuko?
yuko.
Okay. Na pia brother yake Jamal mdogo alikuwa ameniandikia.
Ndio.
Kwa hivyo again, wacha niseme kwanza asanteni sana kwa sababu pia ile heshima, unajua hata ile tu kuongea, mimi kuongea na wewe na mimi kuongea na nyinyi mkiwa familia pia ni jambo ambalo pia naambia Mungu asanti, na niseme tu shukran kwa sababu pia ya muda wenyu. Na mimi wacha niseme hivi, hii kesi ni kesi ngumu. Kumbuka hii ni nchi ya Saudi Arabia, my brother, unaelewa?
Ndio. Naelewa.
Ni nchi ya Saudi Arabia na nchi na sheria zingine, si kama sheria za Kenya. Na oh, by the way, yeah, kuna swali iko hapa. Jamal alikuwa ashai mention jina Sheila kwa familia.
Bado kabisa.
Wow. Kwa hivyo nyinyi hamkuwa mnajua mambo za msichana, mambo za Sheila.
Alikuwa tujui, alikuwa tujui kabisa mambo haya.
Na ulikuwa na alikuwa amemwambia kwamba alikuwa na date msichana alikuwa anaitwa Mercy. Hiyo mlikuwa mnajua?
Na pia alikuwa tujui, sisi tunajua tu anafanya kazi, anaenda kazini, anarudi nyumbani.
Wow.
Hiyo ndo tunajua tu.
Wow.
Tunapiga simu tunamjulia, akitoka siku akiwa off anapiga simu, tunaongea naye.
Wow.
Ni habari ya kazi na kwa habari ya kujulia familia tu.
Kweli.
Mengine yote alikuwa hatujui.
Wow.
Saa pia ningetaka tafadhali, wacha nikupatie pia muda, tafadhali ni yapi ungetaka kuambia familia ya Mercy saa hii?
Familia ya Mercy kwanza tunawapa pole kwa msiba uliotokea na tunawaombea subra tu kwa muda huu mgumu ambao wanaopitia, na tunawaombea kila saa pia wapate maiti yao ili wapate kuizika. Kama msiba ni kama wetu sote, kwa sababu ni wote wameumia. Kama nilivyosema, Jamal pia si wa kupona, ni vile tu siku zake ziko mbele.
So kwa wale ambao wako hapa, familia yake Mercy, huu ni ujumbe, wacha huu ujumbe uwafikie kutoka kwa familia yake Jamal. Hii ni familia yake Jamal. Again, welcome to VOO TV Prime Time Show. I'm your host, Nelson Mike Muriuki. This is an exclusive interview with the family of Jamal. Familia ya Mercy, umesikia yale ambayo familia ya Jamal imesema. Na pia ningetaka mimi mwenyewe nikiwa hapa, ningetaka tafadhali muweze kushirikiana mkiwa on the ground, mkiwa familia yenyu na familia ya Mercy pia, mwelewa?
Sawa sawa.
Wacha pia nimuongeze dada yangu, mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu anaitwa Rehema. Huyu ni mtoto wangu, ataingia hapa. Amekuwa akiniandikia, naambia dadi, naona vile kunaendelea, naona vile kunaendelea. Rehema pia ni msichana mwingine ambao nimeokoa kutoka Iraq. Kesi yake inajulikana. Rehema mwanangu, karibu karibu karibu. Hebu salimia watazamaji. Rehema, wanisikia? Okay, I think Rehema amekwama kidogo. Wacha nisome comment yake Irene Wangui Gitonga ambaye anasema poleni wazazi wa hizi familia juu ya hii mambo mnayoyapitia. Pia kuna comment yake Yvonne ambayo inasema poleni wazazi wa hizi familia. Ngoja kwanza, hapana, hii nyingine. Read your contract and follow the laws of Saudi Arabia. Tutafanya hivi kaka. Number one, asante sana kwa sababu ya kuja hapa VOO TV. Tutafanya hivi, wacha tugoje in case nikishapata any breaking news from somewhere nitakupigia simu mara moja nikwambie, sawa?
Asante sana.
Alafu nyinyi again, Mungu awapatie nguvu, Mungu awape nguvu. Najua ni jambo moja la hii story ya Mercy imetutisha,
Kabisa.
na pia ujue pia kwamba lakini pia imeweza mi kwangu haswa imeweza kunifungua macho, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambazo zinaendelea hii Saudia sikuwa najua, lakini sasa zimekuja hayo sasa imejulikana. Mercy aliuliwa kiunyama, Jamal amechomwa kiunyama, msichana amechukua acid kumwagilia binadamu mwingine Mkenya mwenzake. Kaka, huo ni ungwana kweli?
Sio ngwana, ni kitendo cha kinyama hicho.
Najua pia mna watch broadcast, kuna comments mingi ambazo zinaingia pale. Muendelee kuandika, just keep on posting your comments so that you can just give the family some hope, support. Jamal ako, umesikia, he's only 22 years old, man. He's only 22. Kijana mdogo. Alafu tabu kama hizi zimeanza kumwingilia maishani. Kwa hivyo kaka, thank you very much for your time, na muendelee kuwatch broadcast, alafu tutaongea, sawa?
Asante sana.
Okay, Mungu abariki.
Yeah.
Guys, mumesikia nyie wenyewe.
Hiyo ni familia ya Jamal na hayo ni yale wanapitia. Allow me to make a quick announcement. Kumbuka the family of Grace Wangoi. Grace Wangoi ni yule dada yetu Mkenya ambaye aliuliwa pale Egypt. Familia yake ilikuwa hapa, sister yake alikuwa hapa, rafiki yake alikuwa hapa. About 2 weeks ago I broke that story. Grace Wangoi ni yule msichana ambaye aliuliwa pale Egypt na aliyemuua tukaambiwa kwamba aliruka kwa gorofa na akajiua. Now, allow me to say this, and this is breaking news right here on VOO TV. Familia yake imeniandikia, nimecommunicate na familia yake leo, and mwili wa Grace Wangoi, as we are talking right now, uko kwa ndege ukielekea Kenya, na mwili wake utafika Kenya kesho. Another painful story, and all this, you've seen all this right here on VOO TV. See, and that's the point. Every time I break a case here, I bring the victim, I bring the family, all the time, because these are families which are communicating with me. These are families which reach out to me. They're like, "Hey, Nelson, this is what's going on. Can you support? Can you help? Can you raise awareness?" Another breaking news, another breaking update. Another family from Malindi contacted me today in the morning, telling me msichana wao amekufia Iraq. Those who are on Facebook, you've seen that post. Her name is Karembo. We are losing a generation. We are losing a generation, my fellow brothers and sisters. And I will also give more details to their story tomorrow. Na ndio sababu nilikuwa nataka Rehema ingia hapa, lakini Rehema ako na shida ya network. Pole mwanangu, tujaribu tena. Rehema, hebu fungua microphone yako tukusikie. This is exactly why nilikuwa nataka Rehema akuja hapa aongee, kwa sababu Rehema, mnajua kesi yake. Rehema nimemwokoa kutoka Iraq, na siku ya leo napata ujumbe kama kuna msichana ambaye amekufia pale Iraq, anaitwa Karembo na ametoka Malindi. Rehema sasa yuko Malindi, and that's why nilikuwa nataka Rehema akuja hapa aongee. Rehema, wanisikia? Ako na shida ya network mbaya sana, hatumsikii, lakini ana watch hii show. Just give me one second and let me bring this back. Also today nimeweza kuhost familia yake. Mmesikia familia ya Jamal. Mnasikia this is such an innocent family, man. Such an innocent family. It's an innocent family. It's an innocent familia ya Jamal, innocent family, familia yake Masi, innocent family. Sa familia ya Masi inapanga mazishi, familia ya Jamal hata hatujui atahukumiwa nini. Let me just go through some of these comments. Jackie saying Jamal is a victim but still broken. He used another lady by the name Mercy. He also cheated with her, with a neighbor by the name Lillian. It's crazy. It's crazy, man. Let's have a look at the comments. Dorothy saying quick recovery. Jamal, Mercy rest in peace. And Sheila, karma will get you.
Keep on commenting. Thank you very much. And by the way, if you're new here on VooTV, don't forget to subscribe to the channels. Alicia Kariuki saying, in Saudi rules, if one takes a woman, sleeps with her while not with his wife, that's a death sentence. I've been told about that, by the way. Or jailed for not less than 5 years. May God see Jamal through. And to Mercy's family, may peace be your portion. So do you see, these are the legal repercussions that now we are looking at. And thank you very much, my sister Alicia, because that's exactly what I say too. Nilisema kwamba Jamal will, he's a victim. He's a victim, yes. Why? Alichomwa na acid. But then the rules governing the country say something different. So Jamal will deal with legal repercussions because of having a woman in his house. And then Sheila, of course, huyo, wacha nikwambie, huyo nimesema let the law of Saudi Arabia take full force upon you. Number one, umeua msichana mwingine, alafu unaanza kusema ya kwamba hata Kenya ulikuwa umeua, ulikuwa unaua ukiwa Kenya, hakuna pahali utapelekwa. Number two, umeua Mercy na bado ulikuwa unaendelea kuthreaten wale ambao walikuwa wanaongea. I've had people who are talking to me, but they are afraid. Na nikaambia kwamba don't worry, in VooTV, I will protect your identity. It's crazy. It's crazy. It's crazy. And that's why pia niliposema, and then I will say, I will repeat this statement again. Sheila, you are a psychopath. I've dealt with psychopaths. Wewe sio si ati wewe ndio wa kwanza. Kumbukeni Phyllis Njeri ameua mtoto kiunyama. These are psychopaths. And then something else I also say, when this case was brought to my attention, nakumbuka nikisema crystal clear, you know what? This is not the first time ameua. I said that. And I was right. I was so right. I was so right. Unaamka, unaenda kununua acid kwa duka, unapanga, unakuja, unajua mlango haijafungwa, unaingia, and you execute what you executed. That's not the first time you have killed in your life. So to you, Sheila, I'm telling you, may the law of Saudi Arabia deal with you the right way. Hiyo ni Saudi Arabia. Dawa ya moto ni moto Saudia. Ukiua, you know what to expect. But then apart from that, I'm sitting here and all these revelations are coming to my attention. Yale ambao hawa wasichana huwa wanafanya. This is nothing but a criminal syndicate. Caroline, you are here. I know nimeongea na brother yake mdogo, and I think he has another, either one or two sisters and the father. Na mama alikufa back in 2009. Selfa, thank you. Amesema aliua akiwa Kenya, akaenda kujificha Saudia, na unyama aliyoutenda, hiyo damu itamfuata.
Asione ni rahisi. Na mfanye hivi kesho, kesho, kesho mkuwe hapa 9 p.m. na msichelewe, kwa sababu kesho nitaendelea kuexpose yale ambayo nimeambiwa na yale ambayo nimeconfirmiwa, what Kenyans are doing in the kingdom of Saudi Arabia. Na ndio sababu kila wakati nikikuja hapa nikisema ya kwamba kuna mambo za all these spiritual demonic warfare that people are facing, watu wanaanza kupiga mateke. Mnasikia hizo sounds? Those are people. I'm telling you, I published that article today in the morning. That article, as I'm talking to you right now, has been read over 10,000 times. Watu hawaamini. Mumejiharibia jina. Mumejiharibia jina. Rema. Rema. Aki Rema. Pole sana lakini Rema atakuongea sana juu ya historia ya Iraq kwa sababu kuna msichana mwingine naye amekufia. Those who saw my Facebook page, mmeona hiyo post ambayo nimeweka hapo, huo msichana ambaye nimeambiwa na familia yake, na pia nimepigiwa simu kutoka Malindi. Nataka niwaulize hivi, and thank you very much for those who are watching today's broadcast. Nataka niwaulize hivi, and by the way, Edith, tafadhali, thank you very much, keep on helping me. Na niseme hivi, nitasema hapa kinagaubaga. Niliwaambia mimi niliposema hapa 6 months ago ya kwamba nataka nijenge VOO TV ikuwe a broadcasting station, I said exactly what I was planning, na nikasema ya kwamba hii platform nataka iinue watu wengine. I said I'll build a platform that is going to empower other people. Let me make this announcement. Today, I am very humbled, na Mungu aliye mbinguni unisikie na unishike mkono, kwa sababu Edith mnamjua. Edith nimempigania akatoka Saudia. Edith amerudi Kenya. Edith ameenda nyumbani kwao. Edith amekataliwa na familia yake. Edith wameshika mpaka mtoto wake. Edith ametoka nyumbani. Nimeshika Edith kama mtoto wangu, and you have been here me working with Edith every single day. Kumchukua, tumerenovate nyumba ya room yao, apartment yao. Edith yuko hapa. Edith hujaikosa rent. Nani hukulipia rent, Edith? I never like talking about what I do to help other people. Because if I serve humanity, I serve my God in heaven. I don't serve human beings. That's why Edith, she calls me dad. And Edith, huyu ni mtoto wangu. And today, Edith, in front of the world, let them know. Jana, niliambia Edith, I've employed you to work for VOO TV Network. And I'll be paying you a salary to work on VOO TV Network. Edith uko hapa. I welcome you. I welcome you as my employee right here on VOO TV Network. Na Mungu akuinue. Na niseme hivi, Edith, God will continue opening doors. Nilikwambia familia yako ilikukataa, but I told you your rejection will become a testimony.
This is VooTV. Kumbukeni, I've been saying VooTV network will give employment opportunities. I want to employ 200 people on this platform. My vision is 1,000 years ahead of your prime. Kwa hivyo, kesho 9 p.m., Dalalas, Kembois, watu wa kupiga umalaya, watu wa kuuza pombe, watu wa abortions, watu wa drugs, mnaziita ice. Tukutane hapa kesho kwa sababu yale ambayo nitaongea, jua itasimama. 9 p.m. That's going to be the topic tomorrow on here, right here at VooTV Prime Time. The VooTV Prime Time show at 9 p.m. tomorrow. The conversation will be about Dalalas, Kembois, and I'm talking about Kemboi, wale ambao walitoroka kwenda kupiga raha, wale ambao wanauana, kina Sheila. Sheila ako na gang ya wasichana saba. It's a ring leader of seven women. I have their names. Na najua majina zenyu. You're running a criminal syndicate in a foreign country. Kuna wazazi, na wacha niseme hivi, kuna wazazi ambao huwa wananiandikia kwamba watoto wao tangu 2014, 2016, 2016, 2017 hajui pahali wako. But let me tell you something. Na nitasema hivi leo kinagaubaga hapa kwa VooTV. Kuna wazazi ambao hawatawahi pokea watoto wao kwa sababu watoto wenyu waliuliwa, na si ati waliuliwa na Waarabu wengine, waliuliwa na Wakenya wenzao na wakafichwa. Kesho 9 p.m. Na mjue ya kwamba, remember, I have a big platform. I have a mega platform. And let me remind you this. Politicians are here watching what I'm talking about. The Kenyan media networks are here watching what I'm talking about. It's such a shame. It's such a shame. Mambo za kuabort, unatoa mimba, mambo zikienda mbaya, mtu akipata complications, mtu akikufa in the process, mnakata maiti, mnakatakata maiti, mnatupa kwa dustbin, alafu mnamwagilia acid. Hii story ya Mercy Sakim, and I'm speaking, when I speak to you, man, I speak to you saying, may God be my witness. Mi Mungu amenifungulia milango hivi, nimeweza kuona vitu. Anasema, oh, okay, this is exactly what's happening in the country. This is what's been going on. Kumbuka nilivyosema, ile acid ambayo huu msichana alinunua. I was asking that question over and over again. How comes of all things alitumia acid? Of all things, hakutumia kisu, hakutumia panga, hakutumia bunduki, alitumia acid. I was asking myself that question. How comes ni acid? Acid. And I kept on saying, hey, mbona acid? Check this out. Wale Wakenya ambao wanakufa wakitoa mimba. I repeat, they slice them up, wanawakatakata, wanatupa kwa, wanaweka kwa dustbin, alafu wanamwagilia acid. So this is something which they do. And I'm looking, listen, I'm looking in the camera right now. Mimi hakuna mahali mnaweza mkanipeleka. I'll speak the truth and I'll speak God's truth. Mi si Sankok. Mimi sio Jimmy Gait. I'm Nelson Mike Muriuki. Look at me. I own a platform and I will speak God's truth. Hata mwende mkuja na mwende mcreate zile account zenyu fake fake mnakuanga nazo za social media, locked profiles na majina zingine hapo funny funny funny. You never show your face. Shame on you. Na niseme hivi kumalizia, I feel bad for families kwa sababu najua kwa inbox zangu kuna mzazi ambaye ananililia, "Nelson, mtoto wangu sijaongea na yeye, mtoto wangu sijui pale alienda." Kuna watoto wako kwa inbox zangu wakinililia, "Mama alienda, mama alifanya, mama alifanya hizi mambo." Kuna watu wameniambia hizi mambo zote, and I know for now for a fact that they will never see their children again, that children will never see their mothers again. I know that for a fact. Why? Because our people have become animals. Our people have become monsters. This has nothing to do with Kenyan on Kenyan crime. I mean, Kenyan Arabs on Kenyan crime. This has to do with Kenyans. It's a Kenyan on Kenyan crime. Na sasa mjue ya kwamba mumeharibu kila kitu, mumeharibu kila kitu. Ikifika ni mambo za legislations, politicians wataanza kuwatupia mikono. This thing is everywhere. It's everywhere. And as we prepare for tomorrow's show, I want you to stick to these two facts. Ya kwamba Mercy aliuliwa na Sheila na Sheila alitumia acid. Number two, kuna watu ambao katika harakati ya kufanya abortion, mambo ikiharibika, mtu akufe, ndio aweze kujilinda, ndio asiingie kwa shida, wanakatakatwa na wanachomwa na acid. Allow me to read, kwa sababu nakwambia I have tons of testimonies coming in. There's one more I'm gonna read. Kama nitaipata haraka haraka. Give me a second. Give me a second. I wish nitaipata haraka haraka. Okay, here we go. Sikizeni. Hi Nerethoni. Kuja Saudia ujionee. Hiyo post umepost sahi haina uongo, ni vile hatupendi kuongea. Ukikufa kwa mtoaji mimba, wanakukatakata in pieces, alafu wanakumwagia acid. Mtaishi kuulizana fulani alienda wapi. Huo ndio ujuzi wanatumia siku hizi. Is it making sense now?
Nishike mkono and walk with me. The weapon that was used to finish Mercy was acid. Kwa hivyo hii mambo ya kutumia acid kuua watu is not the first time they are doing this. This is something which they do. And who remembers when I broke this story the first time, who remembers me asking the question, why acid? Mbona acid? Mbona kutumia kitu kingine kama kisu ama bunduki aende achukue, unajua ile haraka haraka? Mbona acid? I kept on asking that question, mbona acid? Exactly. They have access to it. They have access to the acid. They know where to get it. And not only that, this is something which they do. Kesho 9 p.m. Kila mtu akuwe hapa. 9 p.m. That's going to be the topic tomorrow on VOO TV Primetime Show. Dalalas, Kembois, prostitution, mambo za kuana, mambo za acid, everything. May God have mercy on my people. May God have mercy on our people. And that's why I've been saying the warfares you've been facing have been spiritual warfares. That's why we wake up every day and people are dying like roaches. Why? People are dying left and right. Huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa, huku kumeendelea, huyu sijui nini, huyu amepatikana mochari after 9 months, huyu amepatikana mochari after 6 months. You are asking yourself that question. At the same time, it's you who are killing each other. It's you who are contributing to these deaths in a way. Angalia comment ya Jane Muthoni. Queen ni Sheila. Alienda na ile acid ya kumwagilia kwa sewages, ndio alienda kumwagilia Mercy. Na Miriam umekuja late. We've been here for 1 hour 20 minutes. But tomorrow we'll be back here with more. Remember, VOO TV Network is now becoming a 24-hour live streaming platform. Asanteni. Thank you for your support. And let me also again say congratulations, Edith. You are my first employee hapa kwa VOO TV Network. Thank you very much. Fanya kazi, tia bidii. I'm not asking you ati uende ukalime shamba. Sikwambii uende ukaoshe nyumba. Sikwambii uende ukaoshe vyombo. You know how much money you are making when you are in Saudi Arabia. How much they were paying you. Na mateso ambayo ulikuwa unapitia. And you know how much I'm paying you and what I'm doing for you to sustain your lifestyle. Kwa hivyo, guys, have a good night wherever you are. Those who are in the USA or those who are in Europe, have a good day, have a good afternoon, and I'll see you tomorrow. If you're new here, don't forget to subscribe to the channels as we grow. Jamal's family, thank you very much kwa sababu ya kuja hapa na kuongea nami. Tutaendelea kuwaombea. Familia ya Mercy, tutaendelea kuwaombea. And let people learn. Wacha watu wajifunze na wasome. Sikio la kufa halisikii dawa. Only at VOO TV. Huduma kwa wote. Actually, that's the slogan. That's the slogan. Na vile mtu ambaye aliniambia hivyo, asante. I like that. VOO TV Network. VOO TV. Huduma kwa wote. I like that. I like that. I like that. Hebu andikeni hapo kwa chat tukimalizia. VOO TV, huduma kwa wote. Miriam, talk about intercessors. Let's pray. Thank you very much. Against the spirit of death. Thank you very much. Thank you. Let me put the comments on the screen as we Conclude. Thank you, Isabel nakuona. Those who are coming here, thank you very much. And I like that statement, VOO TV, huduma kwa wote. Thank you. Thank you. I like that. I like that. I like that. It's about servitude. VOO TV. Yes, Edith. Huduma kwa wote. Tenda mema, nenda zako. Tenda mema, nenda zako. Milka, andikeni hapo wote wasome, waone. Thank you very much for making this platform what it has become. Sisi ndio wengi. VOO TV, huduma kwa wote. Miriam, VOO TV, huduma kwa wote. I like that. It's about serving other people. And as I continue also to inspire you and motivate you to be servants, muwe watumishi. Tenda mema, nenda zako. We keep on serving as we move on. VOO TV, huduma kwa wote. God bless you. I'll see you in my next broadcast. Good night.